Kwa majina ni Benjamin Kamau. Sisi tunapenda ndege na huku kwetu Nakuru sisi ndio birds paradise, na hawa ndio ndege wetu, hawa ndio utajiri yetu. Si kuja hapa baada ya siku moja, tunakuja hapa kwa mambo mbili. La kwanza ni kurescue, kuzitoa kwenye hizi shrubs na kutoa ndani ya hizi pits. Hizi pits ndani ziko, zikiingia ndani ya hii shimo hauwezi, hakuna kitu unaweza, haiwezi kimbia, haiwezi toka. Flamingo haiwezi toka. Flamingo inataka runway. Na hizi shimo ni kidogo sana, haina runway, so haiwezi toka mpaka ikuje itolewe. Naam, tunahesabu wenye wanaumia na wenye wamekufa. Tuko na hizo data ndizo tunachukua, na kwa nini wanakufa. Kwa wiki 4, kwa hii mwezi tumepoteza zaidi ya ndege 50 kwa hii mwezi peke yake. Flamingo wamekuja juu ya Lake Nakuru. Si unaona yeye flamingo anatumia shores. Flamingo hataki katikati, tumia shores juu chakula yake kwa shores. So huko ndani kwa shores kwenye iko ni kwa shrubs, kwa hizi acacia. So saa hii haiwezi access chakula huko juu maji iko kwa acacia. Sasa hapa ndio zinaona option poa ya kuja kufeed. Ni warden akubali kuwork na community, tuwork pamoja, pia tuwatengenezee dam pale. Naam. KWS afanya kazi na jamii. Jamii sisi ndio tunajua njia rahisi sana za kutatua shida zetu. Tusingojee mtu atoke huko Amerika akuja kutatulia shida yetu hapa. Sisi wenyewe ndio tuko na njia za kutatua shida zetu hapa. Tuko na river hapa, tuko na mto hapa yenye tunaweza tumia hiyo maji kuzitengenezea damu. Tuko na spaces kubwa hapa. Hapa Kenya hatujajenga kitu yote. Nafasi kubwa sana. Hakuna kitu yote imejengwa hapa. Hizi nafasi maji tunaweka pale, maji fresh.
Naitwa Paul Nadokela. Sisi tunakujanga hapa hivi kutembea, tunafurahia maisha ya flamingo hapa, tunakuja kuona flamingo na kuna bati zingine zinakufa kufa, na ukienda kujaribu kuangalia unapata zingine zimekufa na huwezi jua ni nini ndio inaua. Huwezi jua kama ni maji ama wenyewe iko na ugonjwa, lakini mingi yao inakufa. Ukienda sasa kuangalia hii maji yote yenye siko hapa hivi, hakuna maji yenye na flamingo. Mpaka hata kuna zingine yenye zimekuja yenye ikuangi hapa, mabata zingine hapa hivi. Na kuna pia bata mbili hapa kubwa kubwa yenye zimekuja yenye ikuangi hapa. Inamaanisha sasa zinatoroka kwa ile maji, zinapenda hii maji.
Kwa majina naitwa Jackson Kinyanjui, mimi ni mwana mazingira na pia mwanzilishi wa kikundi ambacho kinaitwa Climate Change Kenya Organization, na pia kuna zaidi ya ndege tofauti 450. Kwa hivyo hii ndio ilifanya Nakuru County ikaorodheshwa kati ya zile national parks ambazo zinaitwa a bird heritage site. Na kwa haya mambo ambayo tunashuhudia sasa, mambo ya flamingos, Lake Nakuru iko na zaidi ya milioni 1.5 population ya flamingos, lakini kwa sasa wamekuwa wakididimia. Wengi wao wamekuwa wakiangamia upande wa Lake Bogoria kutokana na ule mmea ambao unaitwa Prosopis. Lakini hapa Lake Nakuru wamepata ile shida ya flooding, maji yamekuwa yakiongezeka pale Lake Nakuru, na sasa imewabidi watafute mahali mbadala kwenda kutafuta ile lishe, na mahali ambapo wamekujia ni hapa katika hii sewage treatment plant. Sasa hapa katika bomba hili la maji taka, flamingo hawa wameweza kuja hapa kutafuta lishe, na katika harakati hiyo yao ya kuja kutafuta lishe katika bomba hili la maji taka, wanakumbana na janga ambalo linaitwa na toxic effect. Katika ile harakati yao ya kula ile lishe ambayo inaitwa algae na diatoms, wanakumbana na ile maji ambayo ni chafu, na hawawezi kutofautisha kati ya maji chafu na maji safi ili waweze kula ile chakula yao. Kwa hivyo kwa hiyo harakati wanakula ile toxins ambayo inaingia ndani ya mwili na kudhuru viungo vyao, na baadaye wanabaki wamekufa. Mabomba haya ambao tupo saizi yamo ni zaidi ya 7, na mabomba haya ni muhimu sana katika kaunti hii ya Nakuru kwa sababu yanapokea uchafu kutoka sehemu ya Nakuru County Municipality, na ndio kwa maana yamewekwa upande huu wa mteremko, ya kwamba yaweze kupokea yale uchafu ambayo yako upande wa mlima yateremke hadi hapa. Kwa hivyo haya mabomba ambayo tuko nayo hapa yanasafisha ile uchafu ambayo iko hapa, kisha hii maji inapata mwelekeo, inaweza kuelekezwa katika lake yakiwa safi, ama yarudishwe katika bomba lingine ama katika upande wa maji safi ili tuweze kuyatumia. Kunakuwa na pollution in so many areas, na hii maji inapata pia mwelekeo wakati mwingine kufika kwa lake na ambao haitakani kufika kwa sababu ya hii mambo ya mafuriko ya maji. Suluhu lipo, na suluhu ambalo Sisi kama wanasayansi tumeweza kuhimizisha na pia kueleza serikali kuu na pia serikali ya kaunti ni ya kwamba KWS ikiwezekana waweze kutengeneza ile ambayo tunaita artificial man-made kind of ponds, na hii artificial pond ni ile ambayo tunasema ni bomba, watengeneze bomba la maji safi katika KWS, na hili bomba la maji safi litaweza kuwa ni mahali ambapo wanaweza kukuza chakula ile ambayo hawa lesser flamingos wanategemea, na kwa hiyo harakati hawa flamingo sasa wataweza kupata mahali mbadala ndani ya KWS kwenda kukula ile lishe yao na mahali pasafi ndani ya hifadhi ya porini ya pale ya KWS, na waweze kupata ile lishe kwa hali ambayo inastahili. And when you look at the years when this water started rising across the Rift Valley lakes, they coincide very, very well with the highest temperatures that we have recorded on Earth. And this one calls for the government intervention for them to climate proof all their infrastructures for the long term, that they are looking for an alternative as a feeding place. And this one only occurs when their feeding habitat has been destroyed. And yes, we need to do something about it, because if we don't do something about it, this will have a ripple effect to the revenue that is being generated by KWS. Because remember that Lake NAKURU is yet to be commissioned, and if NAKURU becomes a city, then Lake NAKURU will become the second national park within a city after Nairobi National Park. So yes, we need to safeguard that. We need to ensure that the flamingos are protected so that we continue earning our revenue as a tourist attraction city and as tourist attraction site.
My name is Joseph Edebe from Kenya Wildlife Service. I'm the senior scientist based in Central Rift Conservation Area. We observed there's been a decline in flamingo numbers ever since around 2015, and this is partly due to the rising lake levels. Flamingos feed on, especially lesser flamingo feed on algae, which grows in very precise water chemistry conditions, a high pH of about 10.5 and warm temperatures. We did a count in end of January 2021, and the figures we got for flamingos is about 6,500 within Lake NAKURU. Of that, two-thirds were within the sewage treatment plants. There have been reports of deaths of flamingo. We received one about 2 weeks ago, and we took action by way of trying to talk with our collaborators, the Nairobi NAKURU Water and Sanitation Services Company, NAWASSCO, and they said they've been doing routine monitoring and they have taken samples and they will share the results with us. We also took the step of taking two fresh carcasses for post-mortem to look at the cause of death. And the results came back. We took them to the Rift Valley Veterinary, Regional Rift Valley Veterinary Laboratories. And the result we got is that the carcasses that we took, one had a severe worm infestation and the poor loss of body condition. And when I consulted our veterinary department, KWS, and they told us this could be attributed to lack of enough food. We are trying to get a team from Nairobi to take samples and then analyze for heavy metals and analyze for those various toxins, because as you know, the Njoro sewage treatment plant is associated with industrial effluent. We know that the populations are declining because of the change in the water chemistry, meaning there's less food, there's less water there's less food, there's less water in the food, and hence the flamingos fly away, and the ones that remain, maybe they are not getting enough food, so they're not able, the immunity goes down, and so we have some mortality. So yes, some are dying, but it should not be alarming. So what we are finding now is we are seeing more of birds which are associated with fresh water, like the African darter and the pelicans, because with the increase in lake levels, there is more, there's fresh, the water is dilute, it's fresher, And hence the organisms that are associated with fresh water are occurring, so the birds are following them and feeding on them.